Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na hii ikiwa ni Januari ya mwaka wa 2025. Katika mwaka huu tunajifunza katika kitabu kinachosema Mwinue Yesu Juu, mwandishi wake akiwa ni Ellen G. White. Na katika mwezi huu wa kwanza tunajifunza mada isemayo Mwinue Yesu Juu kama mwana wa Mungu. Hii ni Januari 21, mada ya leo ikisema kutafuta na kuokoa waliopotea. Hebu tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa ajili ya asubuhi njema ya leo. Watoto wako wa kiume na wa kike tunalitukuza jina lako kwa namna unavyotulinda na kutujali. Tunajikabidhi mikononi mwako. Tunaomba uwepo wako uende pamoja nasi. Tutendee yaliyo mema sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema kutafuta na kuokoa waliopotea. Luka Mtakatifu sura ya 19 aya 10 inasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Mwalimu aliyeteuliwa na mbingu anatokea. Hakuna mtu wa chini ya mwana wa Mungu wa milele. Kunjua hati nawe usome habari zake. Musa aliwaambia wana wa Israeli, Bwana akaniambia, wametenda vema kusema walivyosema. Mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayosema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake. Hapa tunaona utabiri unaotangaza kuwasili kwenye heshima ya juu. Maneno yake hayakupaswa kupuuzwa, kwani mamlaka yake yalikuwa ya juu sana na uwezo wake ni ule usioshindika. Kunjua hati hii zaidi usome kile Isaya anachosema juu ya kazi yake. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito. Wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Kwa mara nyingine tunamsoma Kristo kama mjumbe ajaye wa agano na kama jua la haki ambalo litatokea. Manabii walimfanya yeye kuwa mada yao ya awali kabisa na ya mwisho kabisa. Wakati wa kuja kwake, Wayahudi hawakumpokea kwa sababu walikuwa wamekusanya mawazo yasiyo ya kweli kuhusu namna ya kuja kwake. Yesu huyu, mtu wa kawaida wa mashambani na fundi seremala, mwenye chanzo kisichoeleweka vizuri, mwana wa Mungu, Masihi, haiwezekani. Lakini katika Kristo, ile hali ya upekee iliyowatenganisha Wayahudi na mataifa mengine ilitoweka. Alijiweka mwenyewe mahali ambapo angeweza kutoa maelekezo kwa makundi yote ya watu. Mara kwa mara aliwaambia kwamba alikuwa na uhusiano na familia yote ya wanadamu, Wayahudi kwa wa mataifa. Alisema, sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa sababu hii aliwaacha 99. Kwa sababu hii aliyaweka pembeni mavazi yake ya kifalme na kuufunika uungu wake kwa ubinadamu.
Dunia yote ni eneo la kufanyia kazi la Kristo. Eneo lililo dogo kuliko hili haliingii mawazoni mwake. The Signs of the Times, Juni 24 mwaka 1897. Mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, hii ni Januari 21, mada ikisema kutafuta na kuokoa waliopotea. Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya, ndiyo tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili la Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.